Mengi tulionayo ambayo yametokana na serikali yetu ya awamu ya sita pamoja na awamu ya tano, tunazo changamoto chache ambazo tunaendelea kuzitatua pia kwa kushirikiana na wizara mbalimbali. Changamoto ya kwanza ni upungufu wa nishati ya umeme kama nilivyosema. Umeme unaofuliwa ni megawati 5.75 na matumizi ni megawati 5.13 ambao hautoshelezi. Lakini tunashukuru kwa hili. Jana tulikuwa na ugeni wa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, tumemfikishia hili na amelipokea. Lakini pia tunashukuru kwamba ujenzi na uletaji wa gridi ya taifa ujenzi wake unaendelea. Kwa hiyo tunaamini ifikapo mwaka 2023 gridi ya taifa itakuwa imefika mkoani kwetu Katavi. Mheshimiwa Waziri, tuna malalamiko ya wananchi kuhusiana na eneo la mazishi kwenye eneo la jeshi. Swala hili nalo tunaendelea kulifanyia kazi kwa kushirikiana na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na pia kwa kushirikiana na ofisi yako ili tuweze kuona namna gani tunaweza kulifanyia utatuzi. Lakini pia tunashukuru kwa maelekezo ambayo umeshatupatia kuhusu swala hili na tutayatekeleza. Mheshimiwa Waziri, swala lingine ni mahitaji ya watumishi kwa mkoa. Tuna upungufu mkubwa wa watumishi ambayo mahitaji kwa watumishi jumla ni 8584, waliopo ni 4818 na upungufu ni 3766 sawa na asilimia 43.9 ya upungufu wa watumishi. Lakini mheshimiwa, pamoja na upungufu huo bado kazi za serikali zinaendelea kutekelezwa, lakini tukipata ajira au kuhamishiwa watumishi hao, kazi zitafanyika kwa ufanisi mkubwa zaidi. Kwa sasa tunaendelea kutoa huduma kama kawaida. Mheshimiwa Waziri, swala lingine linalokabili mkoa kwa ujumla wake ni swala zima la upungufu wa maji ndani ya mji hapa, na mahitaji ya maji kwa mji wa Mpanda peke yake ni mita za ujazo 10,000. Uzalishaji kwa sasa kwa siku ni mita za ujazo 6,000. Kwa hiyo tuna upungufu wa upatikanaji wa maji kwa lita za ujazo 4,000. Miradi mbalimbali ipo inaendelea kutekelezwa na bajeti ya mwaka 2021/22 pia ipo na utekelezaji unaendelea, na tunaamini baada ya utekelezaji huo hali itaendelea kuwa nzuri. Lakini yapo mazungumzo na mipango ya kufanya mradi mkubwa ambao utakuwa unatoa maji ziwa Tanganyika. Tunatarajia pia kupokea ugeni wa Mheshimiwa Waziri wa Maji ambapo swala hilo litazungumzwa kwa undani zaidi. Mheshimiwa Waziri, upatikanaji wa maji vijijini kwa sasa ni asilimia 62. Changamoto nyingine ambayo inatukabili mkoani hapa ni swala zima la masoko ya mazao hasa mpunga na mahindi. Kwa mazao ya kimkakati, serikali imeweka utaratibu mzuri wa ufuatiliaji na usimamizi na yanaendelea vizuri kwa sababu sasa hivi tuko katika kipindi cha mavuno. Lakini swala la mazao ya mpunga na mahindi ambalo uuzaji wake unafanyika kwa huru, hausimamii na vyama vya msingi, tuna tatizo la upungufu wa wanunuzi. Lakini Mheshimiwa Waziri, katika hili bandari yetu ya Karema itakapokuwa imekamilika, tunaamini kwamba usafirishaji kwenda nchi jirani ya Kongo utafanyika kwa kiasi kikubwa. Jitihada ambazo tumezifanya kwa sasa ni kuanzisha vituo vya kuuzia mazao ambavyo tunahakikisha kwamba wanunuzi wote wanakwenda kwenye maeneo yao, maeneo yetu ya kata na vijiji, wanakuta vile vituo, wanakuta kuna na vipimo sahihi vya kisheria ambavyo ni mizani, badala ya kununua kwa vipimo ambavyo sio halali vya magunia na ndoo ambazo hazina vipimo vya kisheria. Kwa hiyo tunalitatua namna hiyo, lakini tunaamini bandari ikifunguka na barabara zikifunguka za lami ambazo ujenzi wake unaendelea, masoko yatapatikana kwa urahisi zaidi na wakulima wetu wataweza kupata tija. Swala lingine ni swala zima la miundombinu ya barabara. Kwa upande wa TARURA nimeeleza, lakini kwa upande wa barabara kuu pia bado tuna mradi ambao unaendelea wa barabara kuunganishwa na Tabora ambao ujenzi wake unaendelea. Lakini swala lingine la hospitali ya rufaa nimeshalizungumza. Mheshimiwa Waziri, tunaendelea kutenga bajeti katika sekta mbalimbali ili kuhakikisha kwamba changamoto hizo zote tunaendelea kuzitatua. Lakini katika utengaji huo pia tunazingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi ili kuweza kuhakikisha kwamba yale yaliyopangwa yanatekelezeka katika bajeti zetu za halmashauri, bajeti kutoka serikali kuu na bajeti kutoka wadau na wafadhili mbalimbali. Lakini pia vikao mbalimbali vinaendelea kufanyika ili kutatua changamoto hizo. Uhamasishaji wa wananchi hasa kuhusiana na swala zima la kujali swala la elimu, tunaendelea kufanya hivyo ili kuhakikisha watoto wanakwenda mashuleni, wanatumia elimu bure kupata elimu, lakini pia kuongeza ufaulu.